Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa Mzee Mkongea Ali amewapongeza viongozi wa wilaya nzima ya Handeni mkoani Tanga kwa kuibua na kusimamia kilimo cha zao la muhogo chenye tija ambacho kimewakomboa wananchi wengi. Mkongea amesema hayo alipokuwa akikagua shamba la muhogo Mkata na kusema kuwa Tanzania haitaweza kufikia kwenye uchumi wa kati wa viwanda kama hakutakuwa na kilimo bora na chenye tija kwa wakulima.
Tumepokea taarifa kuhusu mradi wetu wa shamba la mihogo. Mimi labda niongee machache, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kama inavyoeleweka katika Tanzania yetu hivi sasa tupo katika uchumi wa chini. Ili tuweze kufikia katika uchumi wa kati, lazima tuwe na Tanzania ya viwanda, lakini sambamba na Tanzania ya viwanda, lakini pia tuwe tuna kilimo bora ambacho kinaleta tija kwa wakulima pamoja na wafanyabiashara kwa jumla. Niweze kuchukua fursa hii sana sana, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kukupongeza wewe na uongozi wote ukishirikiana na Mheshimiwa Mbunge katika shughuli mbalimbali za maendeleo hususan katika swala la kilimo katika wilaya. Hongereni sana.
Kuhusu kupatikana soko la uhakika, mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe amesema tayari wawekezaji mbalimbali wametafutwa na uhakika wa soko upo na wakulima wasiwe na wasiwasi.
Tumetafuta masoko na tumekwisha pata. Tumekuja kugundua kwamba na soko la dunia tunashindana na Thailand, Cambodia na Vietnam. Sasa ukisikia Tanzania wanasema sasa hivi kwamba muhogo mbichi ni shilingi 100 na muhogo mkavu ni shilingi 300. Mazungumzo hayo yamefanywa katika wilaya ya Handeni tukiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na tumeshaleta makampuni matatu ambayo yameanza kununua muhogo hapa Handeni, na tumewambia wananchi waweze kukausha kwa sababu wenzetu kule nje ya nchi wanataka muhogo mkavu, soko la kimataifa wanaita makopa. Kwa hiyo tumewaelekeza na tunaanza nao taratibu ili waweze kufahamu jinsi ya kuweza kukausha.
Wakati huo huo, wananchi wa kata ya Mkata wamepongeza serikali kwa kuwaboreshea huduma za afya kwa kuongeza baadhi ya huduma katika kituo hicho, kwani ilikuwa ni changamoto kwa kufuata huduma hizo hadi mkoani.
Tunaishukuru na tunaipa hongera. Tunashukuru tutapata tiba vizuri. Sio sana zamani tulikuwa tunaenda saa nyingine Korogwe au Tanga, pia ile ni gharama mojawapo, na wakati uwezo hatuna.
Mimi nashukuru sana kwa serikali kutujengea kituo cha afya Mkata. Kwa tulikuwa tunapata shida sana. Kwa hapa tunatoka hapa twenda Korogwe, shida Korogwe twenda Tanga, gharama zilikuwa ni kubwa mno. Kwenda na kurudi, kufika kule nini huku tumepokelewa nini, chukue bodaboda fika hospitali nini, gharama zilikuwa kubwa.
Angemsaidia huyu.
Lakini kwa sasa hivi tunashukuru.
Mwenge wa Uhuru umekimbizwa kilomita 242.5 katika wilaya ya Handeni na kupitia miradi 13, ambapo katika halmashauri ya mji Handeni ilipitiwa miradi 7 na halmashauri ya wilaya Handeni miradi 6, huku miradi hiyo yote ikigharimu zaidi ya shilingi bilioni 1.9. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajab Asmani wa MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.